Heri watu wote waijuao sauti ya shangwe. Ee Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako. Zaburi ya 89 ya 15. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Septemba 24. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa namna ya pekee sana uliotupatia nafasi siku ya leo. Tunapoenda kujifunza somo hili, kuimba maishani, hebu Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi, akatufundishe kuyashika haya tujifunzayo, akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo, na zaidi sana akatuongoze kuyatenda maishani. Neno lako lidumu kukaa mioyoni mwetu, na upendo wako udumu kutubidisha kila wakati. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Kuimba maishani. Kama vile wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri jangwani, walifurahia safari yao kwa kuimba muziki wa nyimbo takatifu. Ndivyo Mungu anavyowaalika watoto wake leo kufurahia maisha ya kusafiri kwao. Zipo njia chache zenye ufanisi zaidi katika kuweka maneno yake kwenye kumbukumbu kuliko kuyarudia katika nyimbo. Na nyimbo hizo zina nguvu ya ajabu kabisa. Zina uwezo wa kutiisha asili mbovu na zisizokuzwa, uwezo wa kuhuisha mawazo na kukuza maelewano ya vitendo. Ni mojawapo ya njia zenye matokeo zaidi za kukaza moyo na ukweli wa kiroho. Ni mara ngapi kwa nafsi iliyosongwa sana na kuwa tayari kukata tamaa, kumbukumbu huikumbusha neno la Mungu, mzigo uliosahaulika kwa muda mrefu wa nyimbo wa utotoni na kufanya majaribu kupoteza nguvu zake. Hebu na kuwe na uimbaji nyumbani na nyimbo zilizo nzuri na safi. Hapo kutakuwa na maneno machache ya lawama na mengi zaidi ya shangwe na amani na furaha. Katika kazi zake Yesu alichukua pamoja naye furaha na busara. Mara nyingi alidhihirisha furaha ya moyo wake kwa kuimba zaburi na nyimbo za mbinguni. Mara kwa mara wakazi wa Nazareti waliisikia sauti yake ikiwa imeinuliwa katika kuimba sifa na shukrani kwa Mungu. Alidumisha ushirika na mbingu katika nyimbo. Na wakati washirika wake walipolalama kuchoshwa na kazi, walihuishwa kwa sauti tamu ya wimbo kutoka midomoni mwake. Kuimba kwake sifa kulionekana kuwafukuzia mbali malaika waovu, na kama vile uvumba kupajaza mahali kwa harufu nzuri. Aliikaribisha nuru ya asubuhi kwa sauti ya uimbaji. Alimsikiliza ndege aimbaye, akiimba wimbo kwa Mungu wake, na kuunganisha sauti yake na wimbo wa sifa na wa shukrani. Wimbo ni silaha ambayo tunaweza kuitumia wakati wote dhidi ya kukatishwa tamaa. Sauti za wimbo wa kushukuru, wa sifa na shangwe zinasikika mbinguni. Sauti za malaika mbinguni zinaungana na sauti za watoto wa Mungu duniani wanapotoa heshima na utukufu na sifa kwa Mungu na kwa Mwana-Kondoo kwa ajili ya wokovu mkuu uliotolewa. Hebu na tujifunze wimbo wa malaika sasa, ili kwamba tuweze kuuimba tutakapoungana na safu yao ya uimbaji. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.